Habari za muda huu, mheshimiwa?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Bila shaka tunasikia sauti kama uko barabarani, unatokea mahakamani ama katika eka eka hizi za kampeni?
Ndio nimefika sasa hivi, ndio nimepaki hapa.
Aha, sawa sawa. Tukaona tukupigie simu kwa hiki ambacho kimetokea siku ya leo mahakamani kwa baadhi ya wananchi ama wanachama wa Chadema ambao wameonekana wakishambuliwa na polisi. Wewe kama wakili, lakini pia ambaye umewahi kuwa askari, namna ile ambayo ilitumika kuwadhibiti wale watu imeweza kuleta hisia tofauti kwa watu wengi. Kipi ambacho kilikuwa sahihi na kipi ambacho kilikuwa si sahihi kwa hatua ambayo ilichukuliwa na wale askari pale?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwanza, kwa kawaida polisi kwa mujibu wa sheria ni walinzi wa raia na mali zao, na wakati wote wanatakiwa watumie mamlaka yao kuhakikisha tu amani na kuwepo katika jamii.
Okay.
Sasa kwenye tukio hili la leo ambalo polisi wameonekana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari wakipambana na wafuasi wa Chadema waliokuwa na uelekeo wa kuelekea mahakamani, ni jambo ambalo linaashiria kabisa kwamba polisi hawakutumia weledi pale, kwa sababu kwanza kwenda mahakamani kufuatilia mienendo ya kesi, hasa kesi za jinai, ni jambo ambalo ni haki ya kila Mtanzania anayetaka kufanya hivyo, isipokuwa tu afanye hivyo pasipo kuvunja sheria za nchi na kuhatarisha maisha ya watu wengine. Sasa katika mazingira yale polisi wanaonekana kabisa kuwashambulia wana Chadema waliokuwa wanaenda mahakamani. Na kama ilikuwa kuna haja ya kuimarisha ulinzi, kuimarisha ulinzi sio kwenda kupiga watu au kushambulia watu ambao wanaelekea kutimiza haki zao za kikatiba. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, kilichofanyika pale ni kinyume kabisa na sheria na ni utovu wa maadili ya kipolisi, kwa sababu polisi nao wanaongozwa kwa mujibu wa sheria na wana maadili yao, sio kila mtu anaweza kawa polisi. Kwa hiyo wanapotoka nje ya yale maadili ambayo yapo kwa mujibu wa sheria, wanakuwa ni wahalifu kama walivyo wahalifu wengine. Labda niweke nukta hapo kwanza.
Lipi sasa wanaweza kufanya wale ambao wameonekana kushambuliwa na polisi kama ambao umetafsiri wameenda kinyume na sheria na taratibu za kudhibiti hali ya namna hii?
Wale ambao kwa kweli wamepata dhahama hiyo ya kuambulia kipigo wakati kimsingi walikuwa hawana kosa lolote, wanaweza wakawachukulia hatua polisi waliokuwa wakifanya vile vitendo vya kuwashambulia kwa majina yao na sio kwa kofia ya upolisi. Kwa hivyo kama unamjua polisi aliyekuwa anakupiga na anaitwa Juma Abdalla kwa mfano, unaweza kwenda kumshtaki mahakamani kwa kukupiga kinyume na utaratibu, na mahakama ikaweza kutafsiri sheria kwa usahihi na kutoa adhabu. Imefanyika hivyo mara kadhaa huko nyuma pale ambapo polisi licha ya kuwa wamevaa magwanda, lakini walikwenda kuwashambulia watu na pengine kuwaua kinyume na utaratibu, waliweza kufikishwa katika mkondo wa sheria na wakapewa adhabu. Kwa mfano kesi ya Zombe, kwa mfano wale polisi waliomuua yule mwandishi wa habari wa Iringa yule Daudi Mwangosi. Mifano ni mingi sana ndugu mtangazaji. Kwa hiyo wale walioathirika wakiamua wanaweza wakachukua hatua kwa kuwashtaki wale polisi kwa majina yao na hatua ikaweza kuchukuliwa dhidi yao.
Kuna namna ambayo jeshi la polisi linaweza likawachukulia hatua askari polisi ambao wanakuwa wamefanya vitendo ambavyo vinatafsirika pengine kukiuka sheria.
Jeshi la polisi kama taasisi linaweza likawachukulia hatua pale pale ambako wanaona kuna askari mmoja, wawili, watatu wamekwenda kinyume na taratibu na miongozo ya jeshi hilo, lakini hiyo ni nadra sana katika matukio kama haya ambayo yanahusisha polisi na raia katika mazingira kama tukio hili la leo. Kwa hiyo pengine ni mwathirika pekee ndo anayetarajiwa kuwa wa kwanza kuchukua hatua za kisheria, lakini polisi pia kama taasisi hawazuiliwi kuchukua hatua pale ambapo wanaona kabisa dhahiri shahiri askari wake walikwenda kinyume na utaratibu na maagizo ya jeshi hilo.
Maana yake ni kwamba sasa hapa kuna sura mbili. Maana yake ni kwamba ni aidha wahanga kuweza kufungua kesi kwa askari ambao wamewashambulia, lakini pia jeshi la polisi nalo pia likijiridhisha askari wao waliwafanyia hawakutenda sawasawa kwa wale wananchi, nao pia kuweza kuwachukulia hatua jeshi la polisi. Ni sawa?
Hiyo ni sawa, na ikumbukwe tu pengine kwa kuweka msisitizo, hatua ambazo zinaweza zikachukuliwa na jeshi la polisi kama taasisi dhidi ya askari wake ni hatua za kinidhamu ambazo haziwezi kuleta nafuu yoyote kwa yule ambaye amepigwa.
Sawa sawa.
Hiyo nafuu ambayo yule aliyepigwa anaweza akaitafuta na kuipata ni ile ambayo ataenda kuitafuta yeye binafsi mahakamani kwa kumshtaki yule askari kama mtu binafsi aliyefanya kosa kinyume na utaratibu.
Wito wako ni upi sasa kwa jeshi la polisi lakini pia na kwa wananchi katika masuala yote yanayohusisha mikusanyiko, hasa ambao wanafuatilia kesi za viongozi mbalimbali wa kisiasa? Vitu gani wanapaswa kuvifuata ili kujiepusha na masuala kama haya?
Wito wangu mimi kwa polisi na raia ni kwamba wote wanapaswa kutii na kuheshimu sheria za nchi.
Okay.
Na wito huo unatolewa pia kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka kila mtu aweze kuitii katiba na sheria za nchi zilizopo. Kuwa polisi peke yake hakukupi mamlaka ya kwenda kuvunja sheria za nchi na kuathiri haki za watu wengine. Kwa hiyo polisi na wananchi kwa ujumla wote wako chini ya katiba, wako chini ya sheria na wanapaswa kutii sheria na kuziheshimu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini wito wangu wa pili ni kwa polisi kuhakikisha hawatumii mamlaka yao katika namna ambayo inaweza ikatafsiriwa kwamba wanatumika kisiasa.
Okay.
Swala la ulinzi na usalama haliko juu ya haki za watu. Wao wamefundishwa ni namna gani ya kuhakikisha usalama unakuwepo, na usalama umekuwepo kwa muda mwingi sana kwenye nchi yetu. Lakini hicho kisiwe kisingizio cha kwenda kupiga watu. Na hasa katika mazingira ambayo kimsingi yanapaswa kuwa ni ya amani kabisa kama mahakamani. Hatutarajii kuona vurugu zinatokea ndani ya mahakama. Kwa hiyo haya matendo yanayoendelea yanaweza yakapelekea kuifikisha jamii kuamini kwamba kama vurugu zinaweza zikatokea ndani ya mahakama, hiyo haki itapatikanaje sasa? Na mahakama inakuwa imekaa kimya. Kwa hiyo polisi wajitahidi kuilindia heshima mahakama. Kama wao hawana heshima basi wabaki hivyo hivyo, lakini wasiende wakafikia hatua wakaanza kuvunja pia hadi imani ambayo wananchi wanayo kwa mahakama, heshima ambayo wananchi wanayo kwa mahakama. Inapokuja swala la kwenda mahakamani, polisi kama wao wanahisi kuna uvunjaji wowote wa sheria, uvunjaji wowote wa amani unataka kujitokeza, waende wakafanye majukumu yao kwa weledi. Lakini sio kwenda kupiga watu afu ukiulizwa wanasema tunalinda amani. Amani gani wakati watu walikuwa wanakwenda mahakamani, kama ambavyo siku zote watu wanakwenda mahakamani na wala hamna vurugu zinazotokea. Vinginevyo watu watakuwa na kila sababu ya kuamini kwamba polisi inatumika kisiasa.
La mwisho labda kwa sura nyingine pia tumemwona mwana ACT Wazalendo mgombea urais wa chama hicho Luhaga Mpina naye pia alijitokeza, aliyekuwa ameinguliwa tayari tume
Aliyekuwa mgombea urais
Mm.
ambayo imemengua. Amejitokeza pale bwana Luhaga Joelson Mpina kusikiliza ama kufuatilia kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Okay.
Ninyi kama ACT hii ina tafsiri sura gani ama ina tafsiri kitu gani? Na ukiangalia kumekuwa kuna mvutano kati ya ACT na Chadema, kila mmoja akionekana kutokukubaliana na sera ya mwenzake.
Sawa, nashukuru kwanza kwa swali zuri. Mimi nitajibu kijumla jumla, ingawa sio msemaji wa Luhaga Mpina wala sio msemaji wa ACT Wazalendo katika muktadha wa swali ulioniuliza. Nitakujibu kiujumla tu. Mahakamani ni wanaita kwa Kiingereza Temple of Justice, ni hekalu la haki.
Okay.
Mahakama ni hekalu la haki ambako mtu yeyote bila kujali itikadi, rangi, sura, umri wala kabila wala cheo, milango ipo wazi kwa ajili yake. Kwa hiyo ukimwona mtu kaenda mahakamani kwenye hekalu la kudai haki, huyo mtu anakuwa anatimiza haki yake ya kwenda huko mahakamani, anatimiza wajibu wake. Unaona, wala ni swala ambalo halihusiani na siasa. Kwa hivyo kama Luhaga Mpina alikwenda mahakamani bila kujali yeye alikuwa mgombea urais wa ACT Wazalendo, bila kujali kuna tofauti za kisiasa kati ya Chadema na ACT Wazalendo, alienda kama mtu binafsi kuweza kuangalia ni namna gani mahakama inatenda haki kwa wale ambao walikuwa wanahitaji haki siku hiyo.
Okay.
Kwa hiyo Tundu Lissu yuko gerezani, kesi yake iko mahakamani, anashtakiwa bila kujali kama ni kiongozi wa kisiasa, lakini kama binadamu na kwa kuangalia yale makosa ambayo anashtakiwa nayo, tunayo haki ya kufuatilia kuona kama haki inatendeka dhidi yake.
Mm.
Kwa hiyo Luhaga Mpina kama watu wengine wapenda haki ameenda mahakamani pengine kutaka kuona hiyo haki, kwa sababu unaposikia mtu anashtakiwa kwa uhaini, maanake huyu mtu anataka kupindua serikali na matokeo yake yanaweza yakatokea machafuko kama uhaini huo utafanikiwa.
Sawa sawa. Mm. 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 Mm.
Sasa huyu mtu anatendewaje haki? Ni kweli alifanya hizo tuhuma? Kama hakufanya, kwa nini anaendelea kushikiliwa kinyume na utaratibu? Kwa hiyo mtu ungetegemea mtu yoyote, ni bahati mbaya tu mazingira yale sasa hivi sio mazuri kwa watu wengine kwenda. Leo umeona polisi wanapiga watu, lakini ungetarajia hiyo ifanyike pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kutoa fursa kwa jamii pana zaidi, watu waweze kwenda pale kuifuatilia bila kupata usumbufu wa aina yoyote.
Mm. Mm. Unafikiri inawezekana eh?
Kwa mimi nadhani yaani katika nchi ambayo inaheshimu utawala wa sheria, inaheshimu haki za watu, hilo ni jambo ambalo lingepaswa kufanyika.
Aha.
Kesi inawekwa pale uwanja wa Benjamin Mkapa ambako ni papana zaidi, hakuna vurugu.
Eh. Eh.
Kama watu wanaweza kwenda kuangalia Simba na Yanga, wameingia watu 60,000 wakiwa wamekaa kwenye viti na hamna amani yoyote inayovunjika.
Eh. Mm.
Iweje watu wanaofuatilia swala la haki kama hilo la kesi ya Tundu Lissu ishindwe kupelekwa kesi hiyo katika uwanja mpana ili watu wakae kwa
The Bantu, the Bantu.